Ambayo imegonga vichwa vya habari kutwa nzima, ambayo ni taarifa ya watu 7 wameaga dunia huku wengine 12 wakijeruhiwa kwenye ajali iliyohusisha matatu na trela kwenye barabara kuu ya Nakuru Eldoret, kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa Nakuru West Francis Wahome. Matatu iligonga trela ambayo haikuwa na breki. Watu 7 waliaga dunia papo hapo. Mili yao inahifadhiwa katika makafani ya kaunti ya Nakuru huku majeruhi wakitibiwa katika hospitali ya Nakuru Level 4.
Saa hii asubuhi nimefika soko mahali tunapatana, nikapata hajafika. Kuulizana hatukumpata. Kidogo mama wengine wakaniambia kuna gari imepata accident na ni kama vireti ni yake. Ndio sasa nikakuja kuangalia. Ndio nimefika nimepata kweli vireti ni yake, lakini mwenyewe sijampata, nimepata amebebwa.
Pole sana kwa sababu tumeweza kupoteza maisha, na pia ilipogonga hilo matatu kukatokea ya kwamba iligonga lori jingine. Majeruhi wamekimbizwa hospitalini.
Tunaomba hii barabara ipanuliwe, watu waache kukufa. Wenye wamekufa ni wengi sana.
Hapa si mahali pa kusimamisha gari, hata kama maaskari mko kazi hatukatai, lakini hii si sehemu ya kusimamisha gari. Hii ni sehemu yenye na hii barabara ni barabara iko busy. Mtafute mahali hizi gari zinafaa kusimamishwa, msimamishe.
So the information we have from the site is that there were a total of 19 casualties who've arrived at our hospital. 7 of those were fatalities that occurred at the site, and who the bodies have been transferred to our morgue. So 12 of them came to our casualty for medical attention. Of those, we had 2 females and 10 males. So far, 2 of the gentlemen have been seen and discharged. They just had some soft tissue injuries, but they're stable enough to be released from the hospital. 3 have been admitted to the ward so far with multiple injuries. Most of our victims had either fractures or head injuries. So 3 of those have been sent to the ward for further surgical and orthopedic management. The rest we are continuing to observe and doing investigations to ascertain the extent of their injuries.
Na watoto wanaorandaranda mitaani.